Namna ambavyo unamhudumia mteja wako, hasa pale tunasema anapokuwa na uhitaji wa bidhaa au huduma yako, au anapokuwa na changamoto ya kutumia huduma yako. Kwa hiyo ndio tunasema huduma kwa wateja. Lakini vizuri kujua kwamba sasa hivi fikra kuhusiana na huduma kwa wateja imepanuka sana. Kwa Kiingereza wanasema customer care au customer service. Lakini sasa hivi kuna kitu wanaita customer experience, kwamba namna mteja anavyopata hisia kwa ujumla wake kuhusiana na huduma yako. Kwa mfano, mara nyingi tukizungumza huduma kwa wateja tunazungumza pale mteja hasa anapokuwa na complain, kwamba sijaridhika na huduma, tunavyomhudumia ndio tunasema huduma kwa mteja. Lakini tunasema customer experience nzima ni namna ambavyo mteja kwanza anapopata taarifa kuhusu bidhaa yako, huduma yako, na anaanza kuhitaji. Kwa mfano, anaulizia tu, bana, nimesikia wewe unauza vitenge. Sasa pale huduma kwa mteja inaanza moja kwa moja. Alafu pili, unapomhudumia yule mteja, anapofanya sasa ile anaponunua, kama kununua au kutumia huduma yako, ile pale pia bado tunaita kama ni customer experience. Lakini tatu, baada ya kutumia huduma yako. Kwa hiyo hii imekaa katika makundi matatu namna hiyo. Sasa watu wengi wakiangalia huduma kwa mteja wanaangalia tu kujibu malalamiko au zile complain au mtu hajatendewa vyema, lakini ukifanya hivyo maana yake utakuwa umechelewa, kwa sababu customer service mara nyingi tunasema inakuwa ni reactive, ni unasubiri kitu kitokee tunakifix sasa. Network haipatikani, tunatafuta namna ya kufix. Sio kitu kimeenda vibaya, tutafuta namna. Lakini customer experience tunazungumzia proactive, kwamba kabla tatizo halijatokea tunataka tumridhishe huyu mtu ajisikie vizuri anapokuwa anahudumiwa. Na research nyingi sana zimefanyika kuhusiana na mambo ya huduma kwa wateja. Kuna mtu anaitwa Clara Service, walifanya utafiti wao wakagundua kwamba mtu anayeridhika kihuduma yuko tayari kulipa gharama ya ziada kwa 45%. Kwa hiyo ili upate pesa nyingi au uuze sana, huwezi ukapuuzia kabisa swala zima la huduma kwa wateja. Kwamba mtu ambaye ameridhika sana na huduma, swala inapofika kwenye swala la price, bei inakuwa sio mjadala sana kama anaridhika sana na huduma yako. Kwa hiyo kama haridhiki, kinyume chake ni kweli pia kwamba atakuwa sana. Watu wengi wanaosingizia bei mara nyingi inakuwa ni kwa sababu ya pia huduma mbaya, hajaridhika na kile kitu.
Hajaridhika.
Lakini kama mtu ameridhika, tunasema ile kikwazo cha bei kinaondoka kwa haraka sana. Lakini pia kuna jarida moja linaitwa Journal of Health Psychology. Walishawahi jarida la mambo ya afya ya kisaikolojia. Walishawahi kufanya utafiti mmoja very interesting. Walichukua benki, ilikuwa benki, kuna watu ambao walikuwa wanaenda ku process check na walikuwa wako mbalimbali. Sasa wakawatuma wale wahudumu wa benki waende kuzungumza na wale watu na kuwapa zile check zao. Lakini walipofika kuna wahudumu wachache wakawapa pipi. Pipi tu za kawaida kama unazoita pipi kifua. Alafu kuna wengine wakawapa tu cheki wapelekee wale wateja. Sasa wale waliowapa pipi walivyowapelekea, kilichoshangaza walipata tipu zaidi kuliko wale ambao walikuwa na cheki bila pipi. Na walipojaribu kufanya ulinganifu wakagundua tipu zilizotolewa kwa wale ambao walikuwa na pipi tu zilikuwa mara tatu zaidi ya tipu ambazo watu wa kawaida walizipata. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kuna vitu vingine vidogo sana inapofika kwenye swala la huduma kwa mteja, kumridhisha mteja, lakini ni vya msingi sana ili kumfanya yule mteja wako aone huduma unayompatia ni bora zaidi. Na ni muhimu kujua pia kwamba watu wengi wakizungumza huduma kwa wateja, anazungumza yuko dukani anauza kitu, anazungumza yuko ofisini anamhudumia. Lakini huduma kwa wateja mimi ukiniambia tunaanzia nyumbani, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana mteja. Mteja wako ni mtu ambaye anahusika katika process ya wewe kutoa au kupokea kitu katika kila siku. Kwa maana yake tuna wateja kila mahali. Hakuna mtu ambaye ana mteja basically. Kila mtu ana mteja wake. Lakini ni sisi tunazungumzia mteja ni kwamba ni mtu ambaye anakuja ofisini kwetu pale tulipoajiriwa. Lakini wewe unapokuwa nyumbani kwako uhesabu kwamba kuna wateja wako pale ambao unawahudumia kila siku. Kuna watu ambao unawatolea huduma kila siku. Kwa mfano, watu wengi wana wadada wa kazi. Mdada wa kazi anakupa huduma wewe. Kwa hiyo lazima ajue huduma kwa mteja. Anaweza akaja ukakuta anamtreat mgeni ukakasirika ukasema hutakiwi kumfanyia hivyo mgeni. Sio vizuri ulivyoweka vitu vyako mezani. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba ni experience ambayo kila mtu anatakiwa kuwa nayo. Sasa mimi ningependa sana tuzungumzie zaidi kuhusiana na customer psychology. Saikolojia ya mteja zaidi tunapompa huduma, kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho kinajulisha kama mteja ataridhika au hataridhika.